Mimi nimefurahi sana kuwa hapa Mandera kwa siku mbili. Hii ni kaunti ya kwanza tangu tuanzishe jukwaa la usalama penye tumefanya mikutano mbili, kwa sababu kaunti zingine zote tunafanya tu mkutano moja, lakini ilipofika Mandera tulisema ni bora tufanye mikutano mbili, na kuna sababu. Kuna sababu kwa nini tunafanya mikutano mbili. Ni kwa sababu Wakenya wengi sana hawajawahi pata nafasi ya kusafiri kwenda counties ambazo ni kwa frontier counties, kaunti ya Tana River, kaunti ya Lamu, kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir na hapa Mandera na Marsabit na Turkana. Na wengi wetu pengine tukiwa nyumbani huko penye sisi wengine tunatoka, tunafikiria kila mahali ni kama penye tumetoka. Kuna watu hawajui kwamba machief kama tungeita hawa wakuje Mandera, ingewapeleka siku mzima kwenda huko kulala, kufanya mkutano, kulala, alafu wakuje tena siku mzima. Nikaona kwamba tukaonelea kwamba kama security team, badala ya kupeleka chiefs wetu wote pamoja na wananchi wetu kutoka hapa all the way to Mandera, nikasema tukaona sisi ni wachache, wacha sisi tujilete wenyewe mpaka hapa, tukutane hapa Elwak. Sababu ya pili kwa nini nimekuja hapa ni kwa sababu sana nimeongelelea Elwak mara mingi, na nilikuwa napenda nikuwe hapa Elwak. Yeah. Kuna wakati watu wa habari walikuwa wanaongelelea tu mambo ya security ya sehemu hii kiholela. Yeah, wanaongea kiholela kiholela, na wanasiasa wengine hata walikuwa wananitusi ati wakati chiefs walitoka hapa wakachukuliwa na Al-Shabaab mpaka upande ule, ati sasa sisi ati kwa sababu ya chiefs kurudishwa ni kwa sababu mimi na rais tunafanya kazi na Al-Shabaab. Huyo ni mtu anafaa kuletwa na kufungiwa hapa wiki moja kwanza, alafu akimaliza anaambiwa enda kwa habari sasa ongea. Taona atasema mnizame. Unajua kuna watu wengine wanaongelelea mambo ya Kenya ni kama ni kiholela kiholela hivi, hawaelewi. Na mimi nataka niseme kwa wazi kwamba ilikuwa ni nia yangu tufanye mkutano hapa Elwak, ikiwa ni border moja ya kaunti yetu, border town ya kaunti yetu, ya nchi yetu na ya kaunti ya Mandera, ili kuwaonyesha Wakenya wetu wote kwamba tumepiga hatua kubwa sana, haswa tangu Februari mwaka huu ambao tulikuwa na shida. Tumepiga hatua kubwa sana kuleta usalama sehemu hii ya Elwak na sehemu hii ya Mandera. Na hiyo hatua tumepiga kwa sababu wananchi wametusaidia, kwa sababu wale wanafanya kazi na serikali ambao ni village elders wamesaidia kwa njia kubwa sana, kwa sababu chiefs na assistant chiefs wamejitolea na wanashirikiana na maafisa wa polisi kuhakikisha kwamba na administration ngao yote kuhakikisha kwamba kuna usalama katika Mandera County, lakini Kenya mzima.